Wa Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Tachukua maneno machache tu. Kinasema hivi: lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Takatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi yote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Yohana 1:12 alipata huko Yohana 1:12 kunasema mbona? Yohana 1:12, Yohana 1 mstari wa 12.
Nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa. Mnakumbuka somo la Sunday school? Mnakumbuka somo la Sunday school? Kumfanania nani? Yesu. Kumfanania nani? Namshukuru Mungu, masomo yote yanayofundishwa ni ethics and value, maadili ya Ukristo. Tangia siku za mwanzo tunafundisha maadili. Hatutafundisha pokea miujiza, pokea sijui nini, pokea magari, no. Tunafundisha ethics ili unapopata gari ulitumia katika nini? Maadili. Unapopata nyumba, unapopata fedha utumie katika nini? Maadili. Haya, tutaangalia maneno kadha tu machache. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu. Neno nguvu kwa Kiyunani ni dunamis. Sawa? Kwa Kiyunani nini? Dunamis. Lilikuwa ina maana power, network. Sawa? Strength, miracle. Bwana apewe sifa. Lilikuwa lina maana nguvu, nguvu kazi, nguvu, miujiza. Mtapokea nguvu. Lilikuwa lina maana nguvu, nguvu ya utendaji wa kazi, nguvu hii ya pili, strength ya ndani, alafu na miracle, miujiza. Kwa mtu anapokuambia utapokea nguvu, ana maana kuna nguvu itakuja, ikishakuja itatengeneza nguvu ndani yako. Halo? Na ndio maana kuna power and strength. Itatengeneza, inakuja nguvu utaipokea, na hiyo nguvu itatengeneza nguvu ndani yako, na hiyo Itazaa miracle, miujiza. Haleluya! Na hiyo nguvu ndani yako itafanyika nguvu ya kufanyia kazi. Dunamis, neno dunamis Kiyunani, Kigiriki. Sasa anasema mtapokea, receive. Kwa Kiyunani inaitwa lumbano. Lumbano, receive, kupokea, maanake lumbano Kiyunani. Lumbano Kiyunani ina maana hizi hapa: receive, take, have, catch. Na Kiswahili nitakupa maanake pokea, chukua, kuwa nayo, kamata. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo hizo nguvu unachukua, unakamata, unakuwa nazo, sawa, unazishika. Watu wa Mungu, tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Narudi tena upya, narudi tena upya. Hilo andiko linasema mtapokea nguvu akishaajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna muda tunalipita haraka haraka. Sasa natamani tuingie ndani zaidi, tuingie ndani. Neno mtapokea, sawa, lina maana lumbano kwa Kiyunani, lumbano manake receive, take, have, catch. Kupokea, sawa, kuchukua, kuwa nayo na kushika, sawa. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia. Neno kuajilia ni apachoma, nimekuandikia apachoma Kiyunani, manake ni kuwa possessed. Possessed, nikisema possessed unaelewa? Kumilikiwa. Eh? Unamwona pepo, unafahamu mapepo eh? Yanapoingia ndani ya mtu yanafanya nini? Yanafanya kuwa nini? Kumfanya mali yao. Sema mali yao. Mali akiamua anaweza akakuingia pepo wa uzinzi, ukajikuta wewe unazini tu. Sawa? Ukajikuta unazini kwa sababu tayari amekufanya mali yake. Sasa Roho Mtakatifu hapa anapokujilia anakupossess, manake anakumiliki, anakumiliki, unakuwa mali yake, unakuwa mali yake. Kwa mtu yote aliyejaa Roho Mtakatifu ni mali ya Roho
Takatifu.
Nyamshie jirani yako hapo, mwambie toa macho ili usilale, kodoa kabisa ili usilale. Hivyo kodoa hivyo utakuwa ulale. Kwa hiyo atakapoachilia juu yenu, manake kama pono, manake kama pono, manake anakumiliki, ni mali yake. Naposema kama pono, mali yake ni wewe, ni wa kwake. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu, sisi ni mali yake huyo Roho Mtakatifu. Sijui umeelewa vizuri? Sisi ni mali ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia church fellowship, sisi Umeelewa vizuri? Sasa atakapojilia huyo Roho Mtakatifu, Mtakatifu, Holy, Hagios, hiyo Hagios. Hili neno la Kiebrania la Kiyunani Hagios lina maana ya holy one, usafi wa kiungu. Holy one, usafi wa kiungu, kwamba atakapokujilia huyo mwenye usafi wa kiungu. Halo, huo usafi wa kiungu utakapokupossess, utakapokuvamia, utakapokumiliki, maanake ndio hiyo usafi wa kiungu. Sawa? Usafi wa nini? Hagios, usafi wa kiungu, eh? Au pure moral. Sawa? Pure moral, yani maadili safi yatakapokujilia. Nataka tufungue moja kimoja kimoja, alafu tuende tukaingia sasa katika kitu kingine. Kwa hiyo anasema huyo Roho Mtakatifu, Roho anaitwa Pema. Pema kwa Kiebrania, kwa Kiyunani Pema, kwa Kiyunani, kwa Kiebrania Ruach. Atakapokujilia Roho Pema, Hagios, Roho Mtakatifu, anasema mtakuwa mashahidi wangu. Neno shahidi, neno shahidi linaitwa matos Kiyunani, matos hii hapa. Kwa Kiingereza martyr, kwa Kiyunani matos. Ikiwa na maana hii, kuna aina tatu za ushahidi. Mbili zina maana moja, ya tatu ina maana tofauti. Ya kwanza ni martyr, maanake ushahidi huu ni mfia dini. Mfia dini. Unapomwona Stefano anakufa kwa kupigwa mawe, maanake ni nani? Ndio shahidi wa kwanza. Shahidi wa pili ni yule aliyeona tukio na kuelezea katika sheria, kisheria. Kwa kuna shahidi wa martyr na witness, lakini kuna judicial. Judicial. Judicial maana yake ni shahidi aliyeona na kuelezea, lakini witness au martyr ni shahidi mfia imani, ni shahidi mfia imani. Kwa hiyo tunapojaa Roho Mtakatifu hatui watu tu wa kusema Yesu anaokoa, lakini pia na eneo la pili, kufia imani. Tunaposema kufia imani, sio kupigwa mawe na kufa tu, ni kwamba kuishi viwango vya imani. Sijui nieleweje, nileteje hiyo? Mchungaji, sijui nileteje hapo? Sijui nileteje unielewe. Ni ile hali ya kufa, halo, katika ulimwengu wa kawaida wa dhambi na kuishi katika ulimwengu wa kiroho ambao sio wa dhambi. Umeelewa? Yaani maisha yako yote ya zamani ulikuwa unaishi, maisha yako yote ya zamani ulikuwa unaishi yafe. Halo? Bernard, nimesemaje? Nimesemaje? Njoo kaa hapa. Njoo. Maandiko ndio kiti hapa. Ndio begi, ndio begi, ndio begi. Mchungaji mwingine anakuja hapo, mwa wachungaji wawili hapa. Njoo huko mbele. Hatutaendelea mpaka ufike mbele hapo. Hapo kwenye meza hapo, weka kalamu na uandike hapo. Vingine vinatibiwa kwa kutumia nguvu za mwili za kawaida. Hapo. Andika hapo sasa.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunakuwa much, tunakuwa witness. Tunakuwa much, tunakuwa witness. Mfia dini, wafia dini. Lakini bado tunakuwa mashahidi wanaoelewa habari ya Yesu na kueleza kwa watu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Na ndio maana kama tu niandike twende taratibu, kwa sababu hivi tunataka kuvimeza na vikae ndani yako. Sasa tukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 tumefundishwa hapa, bali wote walio walifanya nini?
Pokea.
Aliwapa nini?
Uwezo.
Uwezo. Tukaulizwa hapa, Joshua anaweza kubeba ndoo mdogo? Anaweza? Tukasema hawezi, si ndio? Sasa kuna kitu kinaitwa ability. Sema ability.
Ability.
Uwezo. Nini? Uwezo. Kwamba wote waliopokea Yesu aliwapa uwezo. Exodus. Kiunani Exodus. Iko na maana gani? Iko na maana authority, mamlaka. Ukimpokea Yesu ndani yako kuna nini? Mamlaka. Naposema mamlaka, mnaelewa? Unaweza kuamuru kitu na kikawa. Unaamuru kitu na kinatii. Sawa? Unaamuru kitu na kinafanya nini?
Natii.
Joshua aliamuru jua lisimame, likafanya nini? Likasimama. Una mamlaka ya kuamuru vitu. Hiyo inaitwa authority. Ukimpokea Yesu, maana exousia, maana yake ni influence. Unakuwa na influence. Naposema influence, maana yake ni ushawishi. Halo? Ushawishi. Ukisimama sehemu, ukisema jambo lina ushawishi. Sawa? Lina nini? Ushawishi, influence. Ndani yako iko right. Nini maana yake? Haki. Una haki. Sawa? Lakini pia liberty. Huru. Umefundishwa Yohana 8:30 na ngapi? Yohana 8 na ngapi? 8:30 na ngapi? Nimesoma hapa. Yohana 8:30 na ngapi? 39. Wakamwambia Yesu, sisi sio watumwa. Yesu akamwambia kila atendaye dhambi ni mtumwa nini? Wa dhambi. Sasa unapompokea Yesu unakuwa sio mtumwa, unakuwa huru. Sawa, liberty, huru. Maana yake exousia. Alafu unakuwa na strength. Unakuwa na nini? Strength. Amka, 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 amka. Unakuwa na strength. Maana yake nguvu za ndani. Hata na kushinda usingizi. Sawa? Ni nguvu inayotoka ndani ya kushinda dhambi, ya kushinda uovu, ya kushinda uzinzi.
Amen.
Ni nguvu inatoka ndani, sio tena juu. Haleluya.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu kashinda uzinzi, kashinda dhambi, kashinda chochote, ni stress. Maana yake Roho Mtakatifu ameachilia stress ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaposema dunamis kwa Kiingereza ni dynamic, mlipuko, explosion, unalipuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haubaki tena ulivyokuwa, ni mabomu, explosion. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unakuwa na stress ndani yako. Kwa hiyo ukiona sehemu na tatizo lolote, huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kusoma neno, shida hiyo, weakness yako yoyote, huyu Roho Mtakatifu anaondoa. Maana anasema you are my strength. Yeye ni nini? He is my strength. Yeye ndio nguvu yangu, kulinda kwangu, kutembea kwangu ni yeye, my strength. Ukidefine exousia, ina vitu vingi, ni Kiyunani, lakini ukidefine imebeba package kubwa.
Uwezo unaopewa, uwezo unaopewa. Tumejifunza Yoshua hawezi kubeba nini? Ndoo ya maji, si ndio? Lakini katika jeshi anabeba. Nisikize kwa makini. Kuna mtu anaitwa Samson. Hear me. Kuna mtu anaitwa nani? Samson alibeba geti. Alibeba nini? Geti la mji lenye tani kadhaa, akaweka begani, akaipandisha mlimani. Kwa nini? Strength. Nguvu za Mungu zilikaa ndani yake, zikampa nguvu. Bwana apewe sifa. Samson alikamata simba akachana. Halo? Akachana kama anachana karatasi. Why? Strength. Kanisa, umenielewa? Umenielewa mtu wa Mungu? Sio unakaa na roho, una macho ya kuomboleza omboleza. Hapa kuna kuomboleza. Tunatakiwa tujue nini tulicho nacho. Come on. Mimi muda mwingine nasikia hasira. Hatujielewi muda mwingine. Strength, nguvu hizi zinakaa ndani yako. Bwana apewe sifa. Daudi anasema muda mwingine alimshika nani? Dubu. Akafanya nini? Akamrarua. Bwana apewe sifa. Akamrarua. Lakini ukisoma maandiko ni baada ya kupakwa mafuta. Si ndio unanielewa vizuri? Ni baada ya kupakwa mafuta aliyafanya hayo. Anasema mwana simba anapokuja mimi huwa namkimbiza, namkamata, namnyang'anya kondoo. Strength. Kwa hiyo tunaposema exos, maanake ni kwamba unakuwa na authority. Kama hukimbizi, hupigi, basi utamuru. Hello? Hello? Sijui unanielewa? Rafiki yangu kashika shavu. Usishike shavu bwana. Bwana apewe sifa. Hapa sio kushika shavu, hapa ni kujua wajibu wako. Ukijua wajibu wako ukauishi, ni raha sana. Kuna mazingira mengine hata kama ni mwili wako unakusumbua, Una udhibiti, unaamuru. Sasa nasema macho yangu kutamani kuanzia leo sitaki. Imekuwa hivyo, biashara imeisha. Wakina dada wote utawaona kama miti. Umeelewa nachokwambia? Mbona hamniamini ninachosema au? Au neno la Mungu linasema vibaya? Ishi ni ufahamu wewe ni nani. Wewe ni nani? Usipojua kwamba wewe ni nani, unapata shida. Sasa sikiliza. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Anasema imekuwa mtu akiwa wapi?
Ndani ya Kristo.
Wapi?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya nani?
Ya Kristo.
Amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Kiumbe. Sasa nataka tuzungumzie kiumbe. Kiumbe kainos kwa Kiyunani kainos. Manake ni nini? Manake ni freshness. Sawa? Kiingereza nini? Special. Sawa? Ambayo inadili na hisia na hali na roho. Unakuwa superhuman. Naposema superhuman, nani anaelewa? Nani anaelewa? Eh? Usilale. Unaposema superhuman maana yake nani anaelewa? Ni mtu maalum. Kuna mtu anaitwa Superman, anamuonyesha kwa TV. Unafahamu yule Superman? Watoto wanamjua. Maana amepanda, ameika, maana ameruka, ameruka. Sasa sisi katika ulimwengu wa kiroho tunakuwa Superman. Oho.
Amina.
Frank, kuna kazi. Haleluya. Tunakuwa nani? Superman. Hakuna mchawi wala mlozi wala shetani mwenyewe anaweza kukusogelea. Mama, umeelewa ninachokwambia?
Amina.
Hakuna. Yaani hata kama mapaka yote yaliyekulia nyumbani kwako, wewe lala.
Amen.
Why? Kama unaamini kinachokufundisha hapa na huko haya maisha haya. Haya, mzee usilale. Sasa ukiendelea nitawekea mikono. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unakuwa kiumbe special. Ya kale
Imepita.
Anasema tazama yanakuwa mapya, new creation, kitu kipya, yani kimetengenezwa, new board.
Mapya. Amina.
Kama ni gari ni new board, sio tena bodi la zamani, jipya, mashine mpya, injini mpya, ukiwa ndani ya Kristo. Bwana apewe sifa. Narudia tena, alafu sasa tumalize. Nimesema hivi, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea dunamis.
Nguvu.
Manake ni kwamba unapokea power. Unapokea nini? Power, nguvu. Unapokea nguvu. Kipindi Sauli anapakwa mafuta, alitoka kutafuta punda wa baba yake, na aliwatafuta kwa siku ngapi? Wasomaji wa Biblia, siku ngapi? Tatu. Hakuwapata. Akaenda akasema tukatafute nabii tuulize kwake. Wasomaji wa Biblia watakuwa makini, watanielewa. Walipokuwa wanauliza wapi, wakaelekezwa sehemu ambapo pakukutania nabii. Walipofika wakakutana na Samuel. Samuel akapanda na Sauli wapi? Garini. Akafanya nini? Akampaka mafuta. Alipompaka mafuta akamwambia, utatoka hapa utaenda sehemu fulani, utaenda sehemu fulani, utaenda sehemu fulani. Lakini haya mazingira, hizo ishara tatu zitakapokutokea utageuzwa, utakuwa mtu. Sauli akatoka vile vile alivyowekewa maagizo. Na mbele ya safari Sauli aligeuzwa akawa mtu, aligeuzwa akawa mtu. Zinapokujilia nguvu hizi zinakugeuza, unakuwa mtu mwingine.
Amina.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Zinakugeuza dunamis, zinakufanya mtu mwingine. Ndani yako inakuwepo power, nguvu inaingia. Ikishaingia inageuka, inakuwa strange, inafanya sasa. Na ndio maana mitume wakaambiwa msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Walipovikwa ule uwezo ndio wakaambiwa sasa ondokeni. Nini kilitokea? Kote walikofika walipageuza. Kwa hiyo dunamis manake ni power, might work, strange miracle. Ndio maana ya ile neno nguvu. Mtapokea lumbano, maanake lumbano, maanake receive. Mtapokea maanake receive. Receive. Take it. Have it. Catch it. Maneno manne: kupokea, kuchukua, kuwa nayo, kushika. So tunaposema Roho Mtakatifu, kuna wengine wamejaa, wengine hawajajaa, si ndio?
Amina.
Sasa hapa tunarudi kwenye lumbano kwamba kuna action wewe unatakiwa ifanye.
Amina.
Kanisa, Bwana apewe sifa. Kuna action wewe unatakiwa ifanye. Yaani hata hii kuna action unatakiwa ufanye. Bwana apewe sifa. Katika udhaifu wako kuna action unatakiwa ufanye ili uondoke. Cha kwanza, pokea, chukua, have, catch. Ndio maana ya lumbano. Anasema Roho mtapokea nguvu atakapowachilia, apachoma, atakapoachilia, come upon Holy Spirit, atakapokupossess, kumiliki. Yaani ili ujae Roho Mtakatifu ukubali akumiliki. Bwana apewe sifa. Ukubali akumiliki. Na anapokumiliki ni kwamba lazima tabia zako, mipango yako yote useme kuanzia leo kwa heri. Kuna watu hawajai Roho Mtakatifu kwa sababu hawako tayari kumilikiwa. Sawa eh? Hawako tayari kwa nini? Kumilikiwa. Kama uko tayari kumilikiwa, ni ngumu kujaa Roho.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 16, nisomee mara moja. Yohana 14:16, haraka aliyepata.
Sema, nami nitamwomba Baba,
Nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi Parakletos kwa Kiebrania, kwa Kiyunani Parakletos maana yake ni comforter. Anaitwa comforter, mfariji. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mtapokea mfariji, mtetezi. Ana majina mengi sana. Sisi kupima ngapi nielewe. Mfariji. Advocate, mtetezi. Maana Parakletos ni advocate au comforter. Ukisoma ni vipi utaipata vizuri baada ya Kiingereza. Bwana apewe sifa. Hasa sema mtapokea mtetezi, mfariji, atakaa nanyi, atakaa ndani yenu. Kwa hiyo tunapozungumza swala la Roho Mtakatifu kwamba atakapoajilia, atakapoajilia maana yake ni kutujia, maana ni kutupossess, kutumiliki. Ni kile kitendo cha kukubali kwamba sasa niko tayari animiliki, niko tayari animiliki, niko tayari amiliki ujana wangu, niko tayari amiliki uzee wangu, niko tayari amiliki Ukristo wangu, niko tayari. Maana mafundisho tunafundisha mengi, lakini pasipo kukubali kumilikiwa, haya mafundisho yatakuwa ni bure kwako. Halo? Halo? Wangapi wako tayari kumilikiwa? Yes. Na hii ndio shida ya kanisa leo. Kumilikiwa, hatuko tayari. Anasema mtakuwa mashahidi, matos. Matos. Maana yake ni nini? Tutakuwa wafia dini. Hatutakuwa tayari kufanya dhambi. Hatutakuwa tayari kumwacha Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yaani mtu hata aje akwambie, mpendwa, kuna dili la bilioni 1 hapa, lakini ili ulipate dili hili umwache Yesu, utamwambia sikiliza, nataka Yesu, bilioni 1 kwa heri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari? Uko tayari kumwacha Yesu kwa sababu ya pesa? Uko tayari kumwacha Yesu kwa sababu ya kitu chochote? Hiyo maana yake ndio match au witness. Kwa Kiyunani matos. Bwana Yesu anapewa sifa. Bwana Yesu anapewa sifa. Haya ndio yanayotengeneza uhai. Ndio yanatengeneza nini? Uhai wa kanisa. Na kanisa ni wewe. Halo? Kanisa ni wewe. Uhai wako unatengenezwa hapa. Ukielewa hivyo utakuwa hai. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa hapa leo tuko tunaonja tu kidogo, alafu nataka sasa twende tuingie kumtafuta Roho Mtakatifu sana. Nimekufundisha vizuri kwamba huyu Roho Mtakatifu ni dunamis. Nisikilize tena mara ya mwisho. Ni nani? Akiwa maana yake ni nini? Kwamba ndani ni nguvu.